Tupo hapa kuongea kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi, Simba Sports Club versus Vita Club. Mechi itapigwa saa 10 alasiri jioni, siku ya Jumamosi ya tarehe 3 ya mwezi huu wa 3.
Ndio.
Kabla sijamkaribisha CEO wa klabu ya Simba, tuungane tena kupeana pole kutokana na msiba mzito ambao umetukuta kama nchi wa kuondokewa na kiongozi wetu, rais wetu wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli. Na club kama ilivyotoa taarifa zake kupitia viongozi wetu na kwenye akaunti zetu za social media, inaendelea kuwapa pole wa Tanzania, inaendelea kuipa pole familia, lakini na serikali nzima chini ya rais wetu mpya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe CEO wa klabu ya Simba dada yetu Barbara aweze kuzungumza nanyi kupitia ninyi ili Watanzania waweze kujua nini kinachoendelea kuhusiana na mchezo wetu wa Jumamosi. Karibu sana.
Na habari wote kufika hapa in short notice. Kwanza nilipaswa aje hapa ongea na ninyi. Ajenda ya leo ni nyeti, ni nzito, ndio maana nimekuja hapa niitie uzito. Tuna mechi Jumamosi na AS Vita. Hii ni fainali kwetu. This is a final for us. Na hivi karibuni nilisikia kwamba Simba hairuhusiwi mashabiki na kadhalika, na kulikuwa na utaratibu ulifuatwa. Waliangalia ile mechi ya Al Merrikh na waliona kwamba Simba kile ambacho waliagizwa kwenye mechi ya Al Merrikh walitimiza. Waliambia fanya social distancing, tulifanya. Walisema no mask, no entry, no mask, walifanya. Idadi ya watu walisema 200, Simba walifanya. Sio Simba tu, Tanzania walifanya. Kwa sababu masharti haya yalikuja moja kwa moja kwa TFF. So leo tumeitisha kikao na hii press kwa ajili ya maandalizi ya mechi. Na nimekuja kutangaza kwamba alhamdulillah leo asubuhi tumepewa taarifa rasmi kupitia TFF kwamba Tanzania imeruhusiwa mashabiki 10,000 kwenye mechi zetu za ndani. Tanzania imeruhusiwa. So kama Namungo itacheza watu 10,000, kama Simba itacheza watu 10,000, kama timu ya taifa itacheza watu 10,000. Hii ni kitu kikubwa. Ukiangalia Afrika nzima, sijaona other than Nigeria, hamna timu yoyote Afrika imeruhusiwa washabiki 10,000. Hamna timu. Sio Al Merrikh, wala sio Vita, wala sio timu nyingine. Na hii ni heshima kubwa, sio kwa Simba, ni heshima kubwa kwa Tanzania. Wanaona kwamba Tanzania tuna busara, tunafuata protocol, ndio maana wametukubalia washabiki 10,000. Tumekuja hapa kwa sababu Simba itakuwa timu ya kwanza kucheza na watu 10,000. Na sisi tunapaswa kuwa mfano kwa Watanzania wote. Waandishi wa habari, Watanzania, washabiki wetu, wachezaji wetu, wadau wetu mbalimbali, kila mtu awe mfano na balozi kwa nchi yetu tunapoingia kwenye mechi yetu ya Jumamosi. Na pamoja na hayo, CAF wameandika masharti mengi, labda 15. Na leo napaswa kuiongelea vitu vinne tu kwa washabiki wetu. Masharti mengine TFF kama mdau wa mpira itasimamia pamoja na timu za operations. Kuna vitu vinne wametuambia kuelekea mechi yetu ya Jumamosi, na lazima tuzingatie juu chini, no exception. Ya kwanza ni no mask no entry, hamna kuingia uwanjani bila barakoa. Ndio maana leo kila mtu hapa tumevaa barakoa za Simba kama mfano. No mask no entry, namba 1. Hata ukiwa askari, ukiwa kiongozi, ukiwa mdau wote, mwanahabari, kila mtu lazima avae mask. No mask no entry. Rule number 1. Rule number 2, lazima uweke Space ya seat 3, kwamba mtu anakaa namba 1 and then mwingine anakaa namba 5. Ile 2, 3, 4 hamna mtu anapaswa kukaa. Ya kwanza no mask no entry. Ya pili space ya seat 3. Ya tatu zile ngazi za 5 kuanzia chini, zile za kwanza, zile 5 hamna mtu anapaswa kukaa. So from the ground up, ngazi za 5 tutaweka red tape, hamna mtu anapaswa kukaa. So zamani ulikuwa unaona kuna baadhi ya vikundi vya ushangiliaji wamekaa kwenye corridor pale, hairuhusiwi. Hiyo ni number 3. Na number 4, the most important one kwenye jambo ni kwamba mauzo ya ticket uwanjani Jumamosi hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Mauzo ya ticket uwanjani Jumamosi hairuhusiwi. Na CAF pamoja na TFF wana push mauzo ya ticket yapitie digital. Siku hizi tuna simu zetu, mtu anaweza kununua kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel, Halotel. Washabiki wetu, naomba hii tuishukulie na uzito. Tunakuhitaji, tunakuthamani, lazima tufate protocol za CAF, protocol za TFF. Simba iwe klabu ya kwanza kutoa mfano ili tusiharibie kile ambacho tumekipata. So masharti ni manne. Ya kwanza, no mask no entry, hamna kuingia bila barakoa. Ya pili, si tatu, have to be 3. Ya tatu, hizi zile ngazi za 5 za mwanzo washabiki hawaruhusiwi. Alafu ya nne ni mauzo ya ticket uwanjani siku ya mechi hairuhusiwi. Na utaona kwenye social media na Haji na Chiko na wenzangu watatoa ufafanuzi kuhusu digital, kulipa kupitia digital na vituo mbalimbali. Nimekuja hapa kuleta uzito kwenye hili jambo. Kosa moja tu inaharibia nchi nzima. Leo kuna Simba na kuna Namungo, labda kesho kutwa inaweza kuwa Ihefu na Mwadui inaingia kwenye Champions League. So lazima to set a precedent ili kila mtu anapoenda kule mbele, Mwenyezi Mungu akipenda, tukiingia kwenye robo finali tunafungulia watu wengi na tunahitaji kufuata masharti ya CAF. Pia nitoe shukrani za kipekee kwa TFF na kwa CAF. Wamegombania hii kitu, wametusaidia kwa niaba ya Tanzania, kwa sababu wanajua umuhimu wa washabiki wetu, na bila nyinyi na bila wanahabari tusingefika hapa, kwa sababu upande wa mitandao, upande wa mainstream media unapiga kelele, una promote nchi yetu, na pia washabiki wetu wanatutia nguvu. So ndo hayo nimekuja kutangaza rasmi, tumepewa washabiki 10,000 kama nchi. Mechi zote ndani ya Tanzania, uwanja wa Benjamin William Mkapa, watu 10,000 kwa sasa. But masharti ni mengi na lazima tuzingatie kile ambacho tumeambiwa na CAF. No mistake, no error. Na kila mtu humu ndani ana wajibu wa kuzingatia yale masharti. Na wote hapa ni mfano ya kwanza na no mask no entry, wote tumevaa barakoa. Na ningependa kila mmoja apokee masharti haya kwa mikono miwili ili tuendelee. Ningependa hadi uendelee, nitatoa ufafanuzi zaidi kuhusu viingilio na vitu mbalimbali tunapoelekea Jumamosi.
Maelezo mazuri aliyotoa, ningeongezea tu kwa sababu ya kutambua thamani ya washabiki wetu. Kama alivyosema, maeneo yale yanayozunguka uwanja, yani kwa maana National Stadium, kwa maana Benjamin Mkapa Stadium, hawaruhusu kuuza ticket siku ya mchezo, na tunajua washabiki wetu 90% mpaka 95% hupenda kununua ticket siku ya mchezo. Sijijua hii tunajaribu sana kuifuta, lakini inaleta ugumu sasa, na hatuwezi kuifuta kwa haraka hivyo, kitu ambacho kimejengeka Kwa mazoea ya miaka mingi. Kwa hiyo tumeonelea pale klabu ya Simba Msimbazi na uwanja wa Karume TFF siku ya mchezo wenyewe Jumamosi, tiketi zitauzwa mwisho saa 6 kamili mchana. Yaani CAF wamekataza kabisa kuuza tiketi maeneo ya jirani na uwanja. Kwa hiyo tumeleta mbali zaidi, wilaya nyingine zaidi, wilaya ya Ilala kwa maana ya Karume na TFF. Lakini tunasisitiza pamoja na kutoa hiyo fursa, watu 10,000 ni watu wachache sana. Hatutarajii kuona mpaka Jumamosi kwamba bado kuna watu wanahangaika tiketi. Tunaamini kupitia vituo ambavyo tutavitangaza kupitia akaunti zetu za social media na taarifa nyingine, watu wanunue tiketi kwa haraka kupitia mitandaoni na kwenye hivyo vituo. Rabi nadhani immediately baada ya press hii ataweka hizo centers ambazo tutanunua tickets zetu. Kwa hiyo naomba washabiki wetu kwa idadi hiyo ya watu 10,000 wajitahidi kununua kupitia simu za mikononi na vituo ambavyo tutavitangaza. Viingilio tutaweka kwa watu 8,000 wa mzunguko shilingi 10,000. Kama alivyosisitiza CEO, zile ngazi 5 za kwanza haziruhusiwi kukaa mtu. Shilingi 10,000 tutaweka. Lakini kuna tickets nyingine zitakuwa kwa ajili ya VIP B shilingi 25,000 na VIP A shilingi 40,000. Kwa sababu ya udharura wenyewe hakutakuwa na tickets za platinum this time. Kwa hiyo ningewaomba sana washabiki wetu wanunue tickets mapema kwa shilingi 10,000 mzunguko. Nafasi ziko za shilingi 10,000 ni 8,000 tu. 8,000. Kwa hiyo ukinunua leo haraka au kesho kabla Jumamosi utakuwa umejisaidia mwenyewe. Na hoja hapa ni kwamba baadaye zisianze simu, tiketi zimeisha, kuna msongamano Karume, kuna hiki. Nafasi ipo leo na kesho kununua tiketi kupitia mitandao ya kijamii kama tutakavyoweka vituo vyetu pamoja na simu za mkononi. Lakini la pili, hii ni vita, sio mechi ya mchezo mchezo. Hesabu zinasema lazima tupate matokeo Dar es Salaam. Yaani hatuna choice isipokuwa kupata matokeo Dar es Salaam. Najua mechi imekuja katika kipindi kigumu cha msiba, na ndio maana unaona amsha amsha yetu imekuwa inafanywa kwa standard ya ukubwa wa msiba tulionao. Lakini bado tuna mechi ngumu kweli kweli kwetu washabiki wa Tanzania, lakini na kwa wachezaji na benchi la ufundi. Wana Simba, hii ni do or die season 2. Ndio theme yetu, ndio kauli mbiu yetu. Do or die season 2. Do or die season 1 ilikuwa versus Vita Club mwaka 2019. Sasa hii ni do or die, lakini ni season 2. We can do it. Kama nchi, wachezaji, washabiki wataamua kutuombea, kufanya kazi uwanjani, lakini na kutushangilia. Watu 10,000 sio watu kidogo jamani. Mechi na Merreikh tulikuwa na washabiki 30 ndio ambao kile kikundi cha washabiki. Jumla tulikuwa watu 200, lakini kazi walioifanya ilikuwa kubwa sana. Sasa tunatarajia watu 10,000 hawa wataisupport sana Simba uwanjani. Tunahitaji kushinda, hatuhitaji draw. Kama watu wengi wanavyotupa hesabu kwamba Simba draw tu isha qualify. Sisi kwetu ni ushindi. Tunataka tu sio tufuzu, sisi tunataka tuongoze group. Faida ya kuongoza group, unakutana na mshindi wa pili wa makundi mengine. Ukiwa mshindi wa pili wa kundi lako, unakutana na mshindi wa kwanza wa kundi lile, ambapo katika hesabu tulizonazo za kufikia target ya semifinal ni vizuri tukawa mshindi wa kwanza wa group yetu. Kwa hiyo ni do or die season 2, Na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tunaweza tukapata matokeo mazuri. Na lingine la mwisho, nimekuja na basi hapa, alikuwa ananipa hali ya wachezaji, hali ya camp. Wachezaji Chama, Miquissone na Bwalya washaingia Dar es Salaam. Meddie Kagere anaingia jioni ya leo, na mchezaji wa mwisho atakayeripoti ni Joash Onyango ambaye atafika siku ya leo. Wachezaji wengine wote wako katika hali nzuri na wako tayari kambini. Hatuna majeruhi so far, hatuna mgonjwa wa corona kama baadhi ya vyombo vilivyoona vimeandika kuhusu baadhi ya wachezaji wetu, hatuna. Na wachezaji wetu wataendelea kupima kadri kanuni na taratibu za CAF zilivyoandikwa, na tunaamini inshallah mpaka Jumamosi hatutakuwa na mchezaji yote ambaye atakuwa ameathirika na ugonjwa wa corona. Baada ya hapo, baada ya mechi inshallah Mungu akitujalia, Jumanne mchana panapo uhai na majaliwa, timu itasafiri kuelekea Cairo kupitia Dubai kwa ndege ya Emirates. Tuondoka hapa tarehe 6 na tutarejea immediately baada ya mechi ya mwisho kule Cairo.